Najiamini kwa sababu najua, sio kama najiamini kwa maneno kama wenzetu. Wewe mpaka mchezo wa mwisho mnapambana, kundi lenyewe laini lile, watu weusi wawili, kalabu kamoja kabovu, mpaka sasa hivi hujafuzu. Hiyo timu au matatizo hiyo? Kwa hiyo sisi hatutaki timu za matatizo za aina hiyo. Kwa hiyo sisi tunamtaka mtu yoyote yule, tunapasuana naye. Asante.
Ala, Wydad ana pointi zake 6. Kwa hiyo hapa akija hapa nakwambia yule nani yule nani Makirikiri anakuja kumdunda hapa hapa. Alafu kwenye mechi ya ASEC Mimosas dhidi ya Wydad kula anaenda kufa mapema tu. Nimekwambia yule anakuwa na pointi 9. Toto la Mudi nimekwambia liko hapa hapa kama mashine ya kusaga. Nimwambia kelele nyingi kama mashine ya kusaga. Nimekwambia mtoto wa Mudi aende wapi? Kwenye mechi ya kimataifa kwenyewe kaingia kwa njia ya kanuni, aende wapi? Na nimekwambia mtoto wa Mudi akifuzu robo finali, nitwe Bobby. Nimekaa pale. Bye bye.
Kile ambacho tunakuongezea sisi mashabiki wa Yanga au wapenzi wa Yanga tunabaki nacho sisi kwa ajili ya klabu yetu. Klabu yetu ndio tunahitaji itupe furaha. Kwa hiyo akija mchezaji mwingine tunampa kile cha ziada. Sasa wewe ulikuja hapa hakujui mtu, unaondoka huko sasa hivi umeenda huko timu unaona watu hawakujui, unalalamika.
Analalamika. Na sisi tufanyeje?
Umesahau wakati unakuja Yanga ilikuwaje? Alikuwa anakujua nani?
Alikuja hapa kapauka.
Mbona mkumpa vitu vile vikamsaidia mbele?
Alikuja kapauka, alikuja kapauka hapa.
Vipi?
Kwani msingemwacha mambo kama mazuri?
Kaka, tumekwambia sisi Yanga tunaipenda Yanga. Kwa na sisi mashabiki, wewe hapa ndugu mwandishi, njoo yani jichanganye tu kusajili. Unaweza ukajikataa, unaweza kusema nilikuwa wapi mimi kila siku nazunguka kuchukua habari tu. Kumbe ninge Young Africans. Wewe unakuja na kipaji chako, wewe njoo, kikubwa wewe tushawishi tu. Na sisi tunakuongezea chako sisi. Mapenzi utayakuta, mahaba ya wananchi utayakuta, na ndio maana sisi sasa hivi ndio tunaongoza kila sehemu, tunaongoza kwa kuwa karibu na wachezaji wetu, kuwapa ile spirit ya kupambana, kuwapa ile power ya kupambana.
Bila Mayele tunaongoza bila Mayele sisi.
Yani mchezaji ana feel just see like me, and today is a time, is a siku of Pacome Zouzoua.
Zidane.
You see mzee my head, hii inaitwaje hair? Umeona mambo hayo?
Naona mambo haya.
Umeona kichwa kilivyotoka chicha?
Namuona chicha.
Yaani nipake ibilichi. Pote ya pote, hata kama ni matokeo gani ningepata, lakini ni kwa sababu ya mahaba yangu ya klabu yangu. Kwa hiyo na mchezaji wetu niwaambie, hii wametupa zawadi kubwa sana wachezaji wetu, tunawashukuru sana. Sijui tuseme nini sisi baba, tuna miaka mingi baba.
Usilie, usilie, usilie. Usilie, usilie. Usilie. Maana
Nini?
nataka nimsalimie.
Maana nimeona unaangalia njumu zangu. Eti oh, suruali na njumu wapi na wapi?
Nataka nimsalimie shemeji hapa, kubwa hapa naye aseme neno moja mbili.
Haya, msalimie shemeji yako.
Nimsalimie shemeji yangu. Chuma unajua kuchagua.
Salimie dada yangu.
Jina lako nani mama yake?
Mimi naitwa Rosemary au Rose Yanga.
Rose Yanga. Leo mnampasua mtu nne hapa kama alivyotamba mchizi hapo. Nataka uniambie mimi mbona wewe hujapaka Pacome style?
Si hapa.
Jamani, hii hamuioni?
Japo ya kuchovya chovya. Na maana wewe huoni au?
Hamuioni? Hauoni?
Kinachotakiwa ni bilichi.
Ziko tofauti, yani zinatofautiana, lakini kitu ni bridge.
Kilichokuwa kinatakiwa ni bilichi. Mama endelea.
Sio kama mwenyewe.
Na kwenye moyo,
Kilichokuwa kinatakiwa ni bilichi.
Hapana, yani hapa iko hapa.
na kwenye moyo.
Wow, angalia, ukitaka hii bilichi, umeona?
Umeona hiyo?
Hii kizaazaa, hiyo ndio kizaazaa.
Kuna hii.
Hiyo ni bleach, hiyo kizaazaa zaidi.
Hii bleach ni ya kwenda quarter final na kwenda hata robo final Afrika.
Hii kizaazaa zaidi.
Na sisi kama watu wa Yanga leo tumeshinda. Aliyeumia ni Simba na Mayele.
Ni kweli, ni kweli.
Mayele alijua kwamba yeye alikuja Yanga, ameondoka Yanga itakufa.
Ndio.
Sisi alivyoondoka Mayele tumepiga makolo 5, tumepiga Waarabu kama 4, tunaongoza ligi kuu. Yani mfungaji bora ni anatoka Yanga. Mayele leo aongee aseme Yanga ametupia majini.
Yani
Mayele alikuja hapa Yanga mechi ya kwanza ya siku ya wananchi, viongozi wetu tulitukanwa sana, alikosa goli la wazi.
kweli.
Viongozi akavumilia matusi kama mleta garasha. Kaja hapa Mayele kapauka, Mayele kachoka.
Ni kweli.
Yaani kama mtu ambaye anakula ugali na mlenda kila siku. Alikuja Yanga, mashabiki tukampokea. Viongozi wetu akina Hajimanara, akina Alikamwe, klabu ya Yanga kwenye mitandao wanatuomba, jamani, tunaomba tumfollow Mayele. Mayele alikuja na followers 10,000.
10,000, 10,000,
10,000.
Au 5,000. 2,000, alikuja followers 2,000.
2,046.
Tena 2,000 aliipata baada ya kusajiliwa.
Alivyosajiliwa
Alikuja Yanga Mayele ana followers 2,000 kama mimi.
na 46.
Alafu Mayele kapauka, Mayele haelewi nyuma wala mbele.
Yanga tukamfanya awe Sharobaro, awe handsome boy wa Tanzania, tukamfundisha hadi Kiswahili, akajua hadi Kiswahili, akajua hadi Uswahili, ni mitaa yote anayojua Dar es Salaam. Mayele si ndio kamfanya awe star. Mayele hakuwahi kusaidia Yanga. Sisi Yanga tulimsaidia Mayele, tulimtengeneza Mayele akawa star. Alikuwa anafunga magoli kwa sababu Yanga tulikuwa na wachezaji wazuri ambao wanamsaidia afunga magoli. Yanga tulipambana kumtengeneza Mayele. Tulimpatia kocha mzuri, tulimpatia viongozi wazuri wakamtengeneza. Akina Aziz Ki walikuwa wafungi magoli, wanamtengeneza yeye afunge peke yake. Yanga tukampa maarufu, amekuja na followers 2,000. Ameondoka Yanga ana followers 1,100,000.
Kwa hiyo Yanga ni kubwa sana.
Yanga ni kubwa. Yanga Mayele hajawahi kuwa mkubwa kwa Yanga. Yanga sisi tulimtengeneza. Na Mayele amekuja Yanga hadi ameondoka hajawahi kuisaidia Yanga. Kama angeisaidia Yanga, si hayupo leo. Tumeingia robo finali. Tumepiga Simba 5.
Umepiga pasi ya mwisho.
Sisi Yanga tunaongoza ligi bila Mayele. Ina maana hakuwahi kufanya chochote. Sisi tulimsaidia akawa star. Pyramid kamona. Leo ameondoka, anaona kule watu wanamuona kama Mswahili. Hana watu, hapati goli. Amehamia sasa hivi kushama mitandaoni. Sasa anaona sisi ndio tumemloga. Sisi tumemloga mchezaji brother. Sisi Yanga ni kubwa.
Yanga ni kubwa sana. Sasa asi kijana wenu amekosea, mmemsamehe kama kijana bwana umepituka tu kwenye maneno bahati mbaya, au mna kisasi naye au mna hasira naye?
Sisi hasira tulio nayo, amesema klabu yetu, ameidharau Tanzania kwamba nimekuja kucheza Tanzania, si na nini, kwanza ameidharau Tanzania kuisema mtandaoni. Amekuja Tanzania alikuwa anajua tu Kikongo na sijui Kifaransa. Amekuja hapa ameongea Kiswahili fasaha. Sisi tumefundisha Kiswahili Mayele. Leo anaidharau Tanzania, anadharau klabu ya Yanga, anadharau viongozi wetu kwamba hatutaki mchezaji hata mmoja aiseme klabu yetu. Aiseme klabu yetu wala viongozi wetu. Mchezaji anaondoka, Mayele kaondoka. Sisi tumebaki na Yanga, tumebaki na viongozi wetu. Viongozi wetu ndio wanapambana kwa ajili ya timu.
Akija Bongo akaenda Simba, mtamnyoosha au mtamwachia au ndo mtamwongeza jini kisirani?
Akienda Simba ndio kwisha habari yake, aende kule pale akienda kufanya nini? Sisi ndio tulimtengeneza kule Simba, hawezi kumfanya tunafanya sisi. Sisi Yanga tunajua kubrand wachezaji. Ndio maana leo amekuja Gwede kwenye mitandao. Yanga tunatukanwa kwamba tumesajili sio mchezaji. Leo Gwede alielezwa na Engineer Hersi ndio ameamua miaka karibu 30 kwa jina la Yesu, miaka yote 30 Yanga imeingia hatua ya robo finali Champions League kwa mguu wa Gwede.
Kemea baba, kemea baba. Kemea. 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 Kemea.
Gwede ameamua Yanga ifuzu hatua ya robo finali.
Kemea baba kwa jina la Yanga.
Mayele hajakufanya chochote.
Hajafa chochote.
Hajakufanya chochote, amefanya nini?
Hajafa chochote sio?
Amefanya nini?
Sawa mzee wangu.
Sisi ndio tumtengeneza.
Fanya kitu chako hivi. Eh bwana, hii umepaka wewe, umepaka nini wewe? Hii sio bleach wala sio bleach.
Hii nimepaka kwa sababu gani?
Hiyo ni nini kwanza? Kabla ya kujua hiyo kitu gani mpaka?
Hii ni kombe, hii ni kombe. Hii ni rangi ya kombe, rangi ya kombe. Klabu bingwa Afrika.
Ah, hiyo rangi hiyo.
Rangi ya kombe hii.
Sio rangi ya Pacome.
Hakuna timu yoyote Afrika itaweza kuchukua kombe hili kama sio Yanga. Yanga itakuwa timu ya kwanza Tanzania kubeba hili kombe mwaka huu. Sisi tunachukua hili kombe, hawezi kuchukua Al Ahly wala nani wala Makolo. Yanga tunachukua, mabingwa wapya wa hili kombe ni Yanga. Leo tumeamua na tutafanya kweli.
Asante. Asante sana, unyama ni mwingi mzee wangu.
Asante sana.
Sogea wewe, njoo wewe hapo. Njoo. Njoo niwachanganyikishe hapa wawili.
Nakaja na kanzu. Tende anazo. Tende anazo mfukoni.